So 2 kgs, this is also for resistance exercises. So kuna mahali tutaanza na TheraBand, maybe hauna nguvu ya kutosha, nguvu bado kidogo ama uchungu bado iko kiwango. So tunaanza na ile ile Yes.
Na utajua namna ambavyo anavuruta. Ndio.
So tunaanza na ile yenye hautasikia uchungu sana tena ukifanya mazoezi. Then venye tunaendelea sasa tunaenda tukiongeza hiyo resistance to build your muscles.
Ndio.
Yes. So that is where we use this one. Hii sana sana tunatumia kwa mkono pia sana sana kujenga, yes, weightlifting, kujenga hizo biceps and also to work on the rotator cuff muscles.
Weightlifting.
Yes.
Na labda hata kabla daktari useme kitu, kuna watu wanabeba uzani ambao ni wa juu zaidi kushinda ule ambao wanafaa kubeba. Una madhara?
Okay, siwezi sema anabeba zaidi.
Ndio.
Juu ili ufike mahali unaweza beba hiyo, inamaanisha the muscle strength has grown to that level.
Una uwezo. Ndio.
You can do it. Na ili kuongeza nguvu nilisema lazima ufanye ile kazi yenye inazidi nguvu yenye iko kwa misuli yako.
Ndio.
So inakwanga kitu progressive. Shida ni kuanzia hiyo mzito zaidi. But unafaa uende hivyo progressive. Anza na ile kidogo, then nguvu ikiongezeka.
Uende ukipata power sasa.
Yes, then ikiongezeka.
Naam, shukran sana kwa hilo Collins Okello. Daktari, kuna jambo ulitaka kuongezea nikakukatiza.
Ninataka tu kuchangia neno ambalo amesema.
Ndio.
Kitambo ama kwa watu wengi huwa wanafikiria kwamba hii kitu inaitwa bodybuilding si ya maana. Lakini ningependa kutoa hilo wazo, hiyo dhana.
Hiyo dhana potofu.
Yes. Sisemi tukuwe na tuende kwa gym tukitengeneza uzito, lakini ni vizuri tukifanya some resistant exercises.
Muscles. Ndio.
Na ukiangalia hata kitambo vile tulikuwa through history ya binadamu,
Ndio.
tulikuwa tunafanya some form of exercise, some weight. Ukienda shambani ulikuwa unalima, that was some exercise.
Ndio.
Ukienda kwamba ukitengeneza nyumba kuna some exercise. Ukienda huko nyumbani hata hapa utapata watu wako na misuli.
Ndio.
Na hizo misuli ni ya maana sana kwa sababu ile wakati tunazeeka we need hizi muscles kwa sisi to grow old in a good way.
Ndio.
Lakini tukiwa bila misuli unapata kwamba tuna grow old tukiwa friable. Yaani unapata ile wakati uko in your 70s hata kuamka chini, kuamka kutoka kwa kiti inakushinda kwa sababu ni vizuri ukitengeneza hizi quadriceps zako, ndio kwa sababu ukiamka hiyo inakusaidia.
Umejaajaa.
Na hii ni ya maana whether we ni mwanamke ama mwanaume. Ni vizuri si vizuri si tukuregea hivi. Kukua tu hobela, hii ni hobela, hobela, rega rega.
Lega lega.
Unapata unazeeka na uko na more chances ya kudevelop other metabolic problem. So the more active you are, the more muscles you are. That's why tukiwa hata kwa hospitali tunaweka katika hizi exercise, resistant exercises.
Ndio.
Na tunakuweka pia katika hiyo uzito ndogo, lakini ukiwa nyumbani we need you to progress from a small weight na unaendelea zaidi. Ndivyo.
Naam, shukran sana daktari. Ningependa kukuuliza la mwisho. How successful are the surgeries? Since wewe unakaa kwenye kile chumba cha upasuaji, najua umefanya upasuaji mwingi sana. How successful are these surgeries?
Siwezi nikasema hakuna surgery yenye iko na 100% success.
Ndio.
Hakuna facility worldwide yenye iko na 100% success. Lakini with the right, the more tunazeeka na the more tunakuwa na ujuzi zaidi, I will say our surgeries are very successful. I will give it around 95% success locally.
Locally. Ndio.
But again, ina depend na surgery gani na ujuzi.
Ndio. Ndio.
Unapata kuna zile surgery kama za mtu ambaye amevunjika, success rate iko juu.
Lakini ina depend na wakati huyo mtu amekuja kuseek service, medical attention.
Your medical attention. Ndio.
Then number two, speciality yako. Unapata kwamba kuna ile nao tuko vitu kama niseme mtu kama kuna arthritis, ukifanya kitu inaitwa knee replacement ama hip replacement, hiyo ni a bit specialized. So ule mtu ambaye ameifanya kwa mara kwa mara, the success rate inakuwa juu.
Ndio.
Alafu kitu la mwisho ni patient participation.
Ndio.
Ukifanya surgery na mgonjwa aende alale, wengine huwa wanakuja na nataka niwachape kiboko, sababu unafanya surgery mzuri alafu mgonjwa haparticipate na ule physiotherapy wake katika hali ya kuji rehabilitate.
Ndio.
So tunafanya spine surgery, unapata tunataka huyu tukishafanya spine surgery tunataka utoke kwa kitanda.
Ndio. Response.
Yes, tunataka utoke kwa kitanda at least utembee.
Utembee.
Wengine wako na uoga, hawataki kufanya hivyo. So the first few days is very important you work with the doctor and the physiotherapist to enable you to get rehabilitation.
Bila.